Mtume alayhi salatu wasalam atuambia wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'dhin, wala mmoja wenu asifanye biashara juu ya biashara ya mwingine. Maana yake Muislamu amekwenda akafanya biashara na mwenziwe yoyote yule, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, almuhimu ashafanya biashara. Alafu atokezee Muislamu mwingine, mathalan tupige mfano wa nyumba au ardhi. Amekuja Muislamu ameona kipande cha ardhi ploti, akaja kanunua ile ploti. Baada ya kununua ploti, akaja Muislamu mwingine hapo hapo. Wakati huu muamala umemalizika au huu muamala ushaingia katika stage ya makubaliano kati ya mnunuzi na muuzaji, aje Muislamu mwingine au wewe Muislamu uje, kisha umwambie yule mnunuzi, uje uulizie kile kipande cha ardhi, uambie kwamba hii tayari tushakubaliana na mnunuzi fulani atainunua. Kwa sababu ya nafsi ya mwanadamu anaweza kusahau mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafsi yake inamwambia kile kipande cha ardhi yeye alikuwa amekilenga tangu kitambo. Sasa amwambie yule mnunuzi amenunua kwa ngapi? Utaambiwa amenunua kwa shilingi kadhaa, 100,000. Wewe umwambie yule mnunuzi, mimi nitakuongezea 150,000, mregeshe mwenyewe 100,000 yake niuzie mimi. Hii ndiyo aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Na maneno haya hayaendi peke yake kwa mnunuzi peke yake, bali inaenda kwa mnunuzi na muuzaji. Muuzaji pia kadhalika, ameuza kipande cha ardhi, baada ya pale amekaa akamsikia mtu atafuta ardhi, akamwambia mimi ninayo ardhi. Una ardhi eh? Pale fulani twende ukaiona. Amekuja akaiona. Hayo wasemaje? Sema mimi nitaichukua kwa ngapi? Mimi nitaichukua kwa bei fulani. Akiangalia ile bei iko juu ya ile ambayo ameiuza, arudi kwa yule ambaye amemuuzia, amwambie bwana, afwan, samahani, siuzi tena, chukua pesa zako. Kumbe kuna dili nyingine ambayo alikuwa ameifanya. Haya yote yameharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija ukitizama kwa makini unakuta ikhwan, hikma yake, lengo lake ni kuwa mambo haya yote yanapelekea katika chuki, yanapelekea katika baghdha, watu kuchukiana. Yule Muislamu leo atakuja kugundua siku moja, atakuja kugundua siku moja kwamba wewe ulikuja ukaivunja ile biashara yake kwa sababu ulipata bei ya juu. Unaionaje alaka yako na yake itakuwaje baada ya hapo? Alaka ya chuki. Sasa ili Mtume sallallahu alaihi wasallam ajenge jamii ya Kiislamu iliyosimama juu ya mapenzi, iliyosimama juu ya udugu, iliyosimama juu ya kuadhimisha hurumati almuslimin, ndio maana akakataza mambo haya yote, akaharamisha. Kama alivyoharamisha jambo lingine ambalo limefanana na hili, nayo ni uposi. Afai Muislamu, la yakhtubu ahadukum fawqa khitbati akhi, asipose mmoja wenu juu ya posa ya mwenziwe. Wewe ushajua kwamba mwenzako amekwenda kuposa nyumba fulani, kisha wewe ukaenda hivyo hivyo, ukenda unaambiwa fulani lakini ashaposa, wasema mimi nenda hivyo hivyo, atakayeamua ni yule msichana mwenyewe. Lakini Mtume asema amekataza haya mambo, la yakhtubu ahadukum fawqa khitbati akhihi. Atakuletea tawili ya hii hadithi, atakwambia Mtume lakini akusema ikiwa umempenda yule msichana usipose, na maneno mengine ya batili kama haya. Kwa hivyo ikhwan, haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza ili kuondoa baghdha na kuondoa mambo ambayo yanapelekea katika kuharibu hurumat baina almuslimin.